Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Shalom shalom, mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview. Siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu ambapo natamani ajitambulishe jina lake alafu tuweze kusonga mbele, lakini kumbuka mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe Bishop.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen. Unaitwa nani na nafasi yako, alafu tuweze kufahamu mengine.
Mimi naitwa Bishop Rose Mgeta, ni askofu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Niko hapa Mikocheni B.
Safi, hongera sana.
Atukuzwe Bwana.
Amen. Mama, Swahili Gospel TV tumekuwa tukifuatilia watumishi wengi na wewe ni mmoja kati ya watumishi ambao mnafuatiliwa kwa kusimamia ukweli, kusimamia haki na vitu kama hivyo. Sio mtu ambaye unapindishwa pindishwa kwa sababu huyu mnyonge basi umuonee au huyu yuko juu basi umsapoti. Tuambie faida ya kusimama kwenye haki kwa mtu yoyote ambaye anatazama sasa hivi Swahili Gospel TV. Ni ipi faida, lakini pia tufahamu na hasara pia.
Labda niseme tu kwamba mimi kama mtumishi wa Mungu, Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo kama unamtumikia Mungu ambaye ndiye baba yako, lazima ukae katika misingi ya kiungu. Kwa hiyo ni vizuri kumtumikia Mungu ukiwa katika haki. Yaani ndio iwe ndio, sio iwe sio. Hiyo itakuwa ni faida kwanza katika mwili wa Kristo, lakini hata wewe mtumishi mwenyewe ni faida kwako kwa kuweka vizuri na Mungu wako.
Na hasara sasa, kinyume cha faida kuna hasara. Hasara gani ambayo mtu anakumbana nayo? Kwa sababu wengine ni watumishi kabisa na wengine ni wapendwa, lakini wanajua kabisa hapa kwenye ndio, hapa ngoja niweke sio kwa manufaa fulani fulani. Tuambie hasara ni ipi?
Kwa kweli hasara ni kubwa sana, kwa sababu kama nimesema, kama unamtumikia Mungu wa haki, ndio yako iwe ndio na sio sio. Kama utachanganya mada hapo, na nafikiri matokeo ni mabaya, kwa sababu Mungu atakuacha. Mungu ni Mungu wa kweli kwanza. Kwa hiyo ukichanganya changanya mada atakuacha. Mungu kama akiamua kukuacha, utakuwa unafanya kazi ya nani sasa? Utakuwa unajitegemea mwenyewe na haitakuwa na matokeo mazuri. Unaweza kuonekana kwenye macho ya watu uko vizuri, lakini kama ni mtu mjanja mjanja fulani hivi, nafikiri katika ufalme wa Mungu haufai.
Safi kabisa. Mama, baada ya marehemu Mama Rwakatare kufariki, umechukua nafasi na tunamtukuza Bwana kwa sababu tunaona unazidi kusonga mbele kwa kishindo. Unafanya vizuri by the way, hongera.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Labda tu tufahamu kwa kidogo, tangu umekuwa katika hii nafasi, wewe binafsi una nafasi, una kitu gani cha kuweza kuzungumza? Kwa sababu wapo ambao walisema ametoka mchungaji mwanamke, amekabidhiwa mwanamke, kwa nini asipewe mwanaume? Watu wengi walikuwa wanatamani hii nafasi uliokuwa nayo, lakini mwisho wa siku wewe ndio upo hapa. Una kitu gani cha kuongea?
Niseme tu kwamba kila jambo lina makusudi ya Mungu. Hata mimi sijawahi kuwaza wala kufikiria kwamba ningekuwa kwenye nafasi. Na naona kazi inaenda si kwa nguvu zangu, bali neema ya Mungu. Lakini pia hata mtumishi wa Mungu ya Dr. Rwakatare alinifundisha kazi. Kwa hiyo kwa yale malezi mazuri ndio ambayo yanifanya mpaka leo nipo na nafanya kama ninavyofanya kwa utukufu wa Bwana.
Amen. Lakini pia ukitoka nje tunakutana na sehemu ambayo tumemhifadhi mpendwa wetu, mama yetu mpendwa. Tunakuta kaburi hapo. Wewe unapokuwa unaingia na kutoka na kukuta ili kaburi, kichwani mwako kitu gani kinalia? Kwa sababu mama tunajua ni mtu ambaye ulikuwa naye kwa muda mwingi, unafahamu mambo mazuri ambayo ameyafanya katika jamii, katika familia, katika ngazi tofauti tofauti. Leo hii unaona amepumzika, amelala, na ni mtu ambaye alikuwa wa karibu kwako na huduma alikuwa anaifanya ndio ambayo unaifanya. Wewe kichwani mwako kila unapokuwa unaona kaburi lake, kengele gani ambayo inalia kwako?
Niseme tu kwamba kifo, kila mtu atakufa. Na najua kila mtu akimaliza safari yake huondoka. Na hata ninapoona kaburi najua kwamba hapo hayupo, ameshatangulia mbinguni. Kwa hiyo ni alama tu kwamba tulimlaza hapa, lakini hayupo tena kaburini, yuko mbele za Mungu.
Katika mazuri ambayo ameyafanya, naona mengi watu wanayaiga. Binafsi unamkumbuka mama katika lipi?
Mimi nitamkumbuka katika mambo mengi sana.
Kwanza kabisa alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa na upendo ule wa kweli kabisa ambao anaweza akakaa na mtu wa aina yoyote, mtu wa hadhi yoyote, akakaa naye, akashare naye vitu, lakini pia ni mtu alikuwa anampenda Mungu na maisha yake alitoa kwa Bwana. Kwa hiyo nakumbuka kwamba mama yule alikuwa na umri mkubwa, lakini alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Kuna wakati tunakaa naye mpaka saa 7 za usiku alikuwa anafanya kuna ujenzi hapa, lakini mapema asubuhi saa 3 kwa madhabahuni. Kwa hiyo ni mtu alikuwa na bidii katika kazi.
Safi sana. Kwa kumalizia tu mama, wito wako ni upi kwa watumishi ambao wanamtumikia Mungu? Na sasa hivi mitandao ya kijamii imetufanya tuweze kuona mambo mengi, huenda nyuma yalikuwa yanafanyika, ila kwa sababu ya teknolojia tulikuwa hatujui au hatuyaoni. Leo hii tunaona watumishi wengi wanafanya vitu ambavyo wakati mwingine unajiuliza kweli wameokoka na wanamtumikia Mungu, na mwisho wa siku itakuwaje? Wewe wito wako ni upi kwa hao watumishi ambao wana kama ujanja ujanja fulani hivi?
Nafikiri Biblia imeweka wazi haya. Inasema nyakati za mwisho itakuwa na nyakati za hatari, na ikabainisha mambo ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo yani kila aliyeitwa ajiangalie, tuna kioo ambacho ni Biblia. Katika kazi unaoifanya jipime kwenye kile kioo kwamba je, nafanya kazi kulingana na Biblia inayosema. Biblia ni kama ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo katika yale mtu anayofanya ayapime kwenye Biblia. Kama yameandikwa kwenye Biblia atukuzwe Bwana, na kama hayapo basi mtu anyoshe njia yake tu. Wampende Mungu, maana ni siku za mwisho. Kwa hiyo tunapo kunampenda Mungu, Mungu naye anafurahi. Mungu anafurahi, maana anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Kwa hiyo watu waishi maisha mazuri na maisha yenye amani na utulivu, lakini pia wasisahau kumwombea rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu na kuiombea nchi yetu katika amani na utulivu, ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amina.
Amen. Asante sana mama. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, mama yetu mpendwa Bishop Rose Mgeta ndio ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa, na nina imani kuna kitu utajifunza kupitia mazungumzo yetu. Mimi naitwa Helen Chionda, nyuma ya kamera nipo na Abubakari. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia Swahili Gospel TV. Barikiwa.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.